Halo bingwa, karibu kwenye mwendelezo wa programu yetu namna ya kujitibu kisukari kwa kutumia tiba lishe. Sasa leo tunaenda kuangalia mmea wa ajabu ambao huu mmea ninapendekeza iwe ni sehemu yako ya diet, uwe unautumia huu mmea. Kwa kwenye hii video tutaueleza huu mmea mashuhuri kwa jina la mlonge. Tutaenda tutauzungumzia kidogo faida zake kwenye afya, lakini pia mwisho tutamalizia kuangalia utautumiaje mlonge ili upate faida ambazo zinahitajika na zinapatikana kwenye mlonge kwa ajili ya kudhibiti tatizo la kisukari. Kwa hiyo hebu twende kwenye video yetu na twende tukaangalie sasa kile ambacho tunaenda kuzungumza kwenye video hii. Na kumbuka hii ni video namba 11. Mlonge, huu mmea wa mlonge mashuhuri unapatikana sana kwenye nchi yetu na unatambulika kwa jina la kisayansi kama Moringa oleifera. Kwa hiyo hili ndio jina la kisayansi la mmea huu unaitwa mlonge. Huu mmea watu wa Afrika ya Magharibi wanautumia sana kwa ajili ya kutibu tatizo la kisukari. Ila unachotakiwa kufahamu kwamba mlonge kama mlonge wenyewe unafanya kazi zaidi endapo utatumika kama lishe na si kama dawa. Tofauti ya kutumia mmea kama lishe ni ipi na kutumia kama dawa ni ipi? Kutumia kama lishe manake una include, unaweka kwenye lifestyle yako kwamba kwenye sehemu yako ya maisha mlonge ni moja kati ya vyakula unavyokula. Matumizi kama dawa manake ni ile tunasema 1 mara 3 mara 7 kwa mfano, au 1 mara 2 mara 14, ikiwa inamaanisha hivi utakunywa glasi moja ya mlonge asubuhi na jioni kwa siku 14, au utakunywa glasi moja ya mlonge asubuhi, mchana na jioni kwa siku 7. Matumizi ya namna hii maana yake haya ndio matumizi kama dawa. Sasa mlonge unafanya kazi vizuri endapo utautumia kama lishe badala ya kuutumia kama nini? Kama dawa. Kwa hiyo unachofanya ni kuongeza tu kwenye lifestyle kwamba ulikuwa hutumii mlonge lakini sasa unatumia nini? Mlonge, Moringa oleifera. Sasa twende, mlonge una composition gani? Una vitu gani humo ndani? Hatutataja vyote, tutataja vichache vile ambavyo ni vya umuhimu sana. Kwanza, mlonge una madini ya potassium. Na unajua potassium kazi yake ni antiviral, kwanza inaua virusi, ni antibacterial, inaua bakteria, lakini ni antifungal, inaua fungus, inaua kwa lugha rahisi, inaua vimelea vya magonjwa, potassium. Kwa hiyo tayari ukitumia mlonge unajitibu kwa sababu ina composition kubwa sana ya nini? Ya potassium. Mbili, mlonge una calcium. Tunapozungumza kuhusu calcium, unaona afya ya mifupa yako. Basi hiyo ndio kazi ya nini? Ya calcium ambayo ipo kwenye nini? Kwenye mlonge, na ipo kwa kiwango cha kutosha kabisa. Mlonge una madini ya zinki ambayo zinki ikiingia kwenye mwili wako inakuepusha na matatizo ya uvimbe uvimbe. Matatizo yote yanayohusiana na uvimbe, iwe ni uvimbe wa tezi dume, mauvimbe tunayajua matatizo yanayohusiana na uvimbe ikiwemo saratani.
Ukishasema saratani manake ni uvimbe. Matumizi mazuri ya zinki yana kitu inaitwa antioxidant. Unaona? Kwa inaua kitu inaitwa free radicals. Kwa hiyo ukitumia mlonge unaua free radicals. Kwa hiyo unajiepusha na saratani at the same time, kwa sababu ina kiwango kikubwa sana cha madini ya zinc. Tuendelee kuangalia mlonge. Mlonge una vitamin C ambayo kitaalamu vitamin C tunahitaji kwenye miili yetu kwa ajili ya kuongeza CD4, yaani kuongeza kinga ya mwili. Kwa vitamin C iliyoko kwenye mlonge inakusaidia kuongeza kinga ya nini? Ya mwili. Lakini tena wataalamu wanasema mlonge una vitamin A, ambayo vitamin A iliyoko kwenye mlonge ni mara 7 zaidi ya vitamin C iliyoko kwenye karoti. Si wote tunajua kwamba unapotaka sosi ya vitamin A tumia karoti ili kujiepusha na matatizo ya ukungu kwenye macho, au kwa lugha tu rahisi kutoona vizuri, ambao hii ni moja kati ya matatizo ambayo yanawasumbua wagonjwa wa kisukari. Kwa hiyo unashauriwa kutumia mlonge kwa ajili ya kuongeza vitamin C. Kwa nini? Kwa sababu vitamin C iliyoko kwenye mlonge ni mara 7 kuliko iliyoko kwenye nini? Kwenye karoti. Hii inamaanisha kwamba wewe ndugu yangu unauhitaji mlonge. Sasa mlonge unafanya nini kwa mtu mwenye kisukari? Mlonge ambacho unafanya ukiingia kwenye mwili wako, unapunguza kitu tunaita glucose spike. Unapokula chakula chenye wanga, ndugu yangu, au chenye sukari, kinachotokea ni kwamba after 1 hour au 2 hours glucose level will spike. Damu yako itaongezeka kiwango kikubwa sana cha glucose. Kwa hiyo sasa hii ikishaongezeka kiwango kikubwa cha glucose, manake unachochea insulin itemwe, insulin itolewe kwa wingi, itolewe kwa wingi kutoka kwenye kongosho. Na hapa tayari huyu mtu tunasema huyu sukari yake imeshapanda. Kwa hapa utaona mtu sasa anahangaika kujichoma insulin kama ni mtu ambaye tayari anatumia insulin. Kwa hiyo bahati nzuri, kama ulikula kwa bahati mbaya bila kuangalia kile chakula unachokula, ikatokea umechukua carbohydrates au umechukua sugars, wanga au sukari kwa wingi, ambao tunajua baada ya saa moja au masaa mawili sukari lazima itaspike, itapanda kwa kasi. Unachoshauriwa pale pale unapokuwa umeshakula, umemaliza tu kula, chukua glasi moja ya maji ya kunywa, ile yenye ukubwa wa nusu lita. Chukua unga wa mlonge kijiko kidogo kimoja, na hapa tunakusudia majani. Kwa hiyo tunasema unga wa majani ya mlonge kijiko kidogo kimoja, unakoroga kwenye yale maji yako ya kunywa. Maji yawe kwenye room temperature, hauhitaji kuyachemsha. Umeenda harusini, umekula pilau na unajua una kisukari, basi peleka glasi moja ambayo ina ukubwa wa nusu lita, unga wa mlonge kijiko kidogo kimoja, koroga, kunywa. Ambayo ukitumia hiyo immediately after meal, ndani ya haya masaa mawili inaondoa hii glucose spike, badala yake inakwenda inakuwa tu namna hii. Sijui kama umenielewa hapo. Naamini unanielewa kwa sababu tumeanza pamoja na tunaendelea pamoja, kwamba badala ya spike, kwa sababu umeweka mlonge ambao kazi ya mlonge ni kuregulate blood glucose, ina regulate, inarekebisha Viwango vya nini? Vya sukari kwenye damu. Kwa hiyo badala ya ile spiking, sukari ile kupanda kwa kasi, badala yake inapanda taratibu na inaenda inashuka taratibu, ambayo inakuwa sio hatari kwa afya yako. Kwa hiyo utautumia vipi mlonge ili upate hizi faida? Utautumia mlonge kila baada ya kula ile milo ambayo kwenye sahani ya afya tulisema unaweka kipande aidha cha kiazi, gimbi, boga, unaweka carbohydrate, ule mlo ambao unajua kwenye composition ya huu mlo wangu kuna wanga nimeingiza ndani au kuna kiwango fulani cha sukari nimeingiza. Pale pale unachukua, baada ya kula pale unachukua glasi moja, glasi ya maji ya kunywa ile ya nusu lita. Ni kama ninarudia, lakini ndio utanielewa vizuri. Maji yako glasi ya nusu lita unachanganya na unga wa majani ya mlonge kijiko kidogo kimoja. Kwa hiyo kama ukifuata utaratibu wa sahani ya afya utagundua kwenye milo miwili, ule wa asubuhi na ule wa mchana, kuna wanga pale tunaweka. Alafu ule wa jioni tumesema hatuweki nini? Wanga. Kwa hiyo unachofanya baada ya kunywa, baada ya kufungua kinywa, hatusemi kunywa chai sasa, nadhani tunaelewa, maana Kiswahili ukisema kifungua kinywa maana kunywa chai, lakini kwa wewe tunatumia breakfast. Baada ya wewe kufungua kinywa, unajua katika vyakula ambavyo tumependekeza pale una kiasi fulani cha wanga unaingiza kidogo. Na kwa nini unaingiza kiasi kidogo cha wanga? Kwa sababu katika hali ya kawaida ukiamka asubuhi kiwango cha glucose, yani sukari kwenye damu kinakuwa kimepungua. Ile fasting glucose level inakuwa mara nyingi inasoma kipimo kidogo. Kwa hiyo unahitaji kitu fulani cha kuweza kupandisha kidogo. Lakini wakati kile kitu kinapandisha, tunahitaji kitu cha kuregulate, kucontrol isitokee spike, ambayo kile kinachoenda kusaidia kuregulate, kwa sababu mlonge unafanya kazi zote. Utaipandisha sukari kama iko ndogo na utaishusha kama iko nyingi. Mlonge unafanya kazi zote, lakini at the same time unalitibu kongosho lako. Ndio unatibu kongosho lako. Kumbuka kongosho litatibika endapo litakuwa linapumzishwa, halipewi kazi nzito ya kutoa insulini nyingi, kwa sababu likitoa insulini nyingi baadaye litashindwa kutoa insulini zaidi kulingana na mahitaji ya mwili wako, na hapo unapata kitu inaitwa insulin resistance. Seli zinakataa kuingiza ile glucose kwenye nini, ndani ya ile seli. Kwa hiyo ule uzalishaji wa nguvu ambao unatokana na ile sukari kuingia kwenye seli unakuwa umezuiwa. Huyu mtu anakuwa tayari sukari inakuwa imepanda sana. Kwa hiyo unalitibu kongosho lako, kwa sababu utakapokuwa umekula chakula ambacho kina mchanganyiko wa wanga, alafu ukapeleka glasi ya maji ya kunywa iliyochanganywa na kijiko kidogo majani ya mlonge, inaenda ina balance ile kiwango cha nini, cha sukari kwenye mwili wako. Inakuwa kwenye level ambayo kongosho lako haliteseki kuhitaji kuishusha kwa nguvu. Kwa hiyo mlonge ukiingia kwenye mwili wako unafanya hivyo kwa wewe mtu mwenye kisukari. Tunauzungumza mlonge kwa ajili ya kisukari tu peke yake, na hii haimaanishi kwamba mlonge hauleti faida zingine. Una faida zingine nyingi nyingi nyingi, kwa sababu watu hawa wa Afrika ya Magharibi wanautumia sana mlonge, lakini research nyingi zinaonyesha mlonge unaweza kutibu magonjwa zaidi ya 300 kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo ni kama Mungu ameamua kushusha neema fulani akaiweka sehemu moja. Kwa nini ameshusha neema akaweka sehemu moja? Kwa sababu huu mti ambao tunazungumza, Moringa oleifera, wenyewe ukiangalia mizizi yake ni dawa.
Lakini ukiangalia mti wake wenyewe, mti wake ni dawa. Ukija ukiangalia majani yake ni dawa, magome ya MLONGE pia ni dawa, lakini pia mbegu zake ni dawa. Kwa hiyo utapewa description na mtaalamu wa lishe utumie kipi kulingana na tatizo lako. We mwenye kisukari, bezi hapa, kwa sababu hapa ndipo utapata manufaa zaidi kuliko kwenye maeneo haya mengine. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza kuhusu mmea wa MLONGE, na wataalamu wanauita the miracle tree huu mti kwa sababu ya miujiza yake kwenye tiba, yaani mti wa miujiza. Unafanya miujiza gani? Mojawapo ni rafiki wa kongosho lako. Kwa hiyo tumia MLONGE kwa utaratibu huu wakati tunaendelea na hii program, na nina imani ndani ya miezi 6 Mungu atakujalia, utakuja na ushuhuda na utaweza kurecommend programu hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Niishie hapo na tutaonana kwenye video nyingine inayofuata ambapo tutazungumza sasa kuhusu mazoezi mepesi kwa mtu mwenye kisukari. Usikose na karibu sana.